Mfahamu Dr. Sebi alikuwa na uwezo wa kutibu magonjwa yote sugu kama ukimwi na kansa kwa tiba asilia. Miaka ya 1980 alipewa zaidi ya kesi 2000 za kujibu mahakamani na alishinda zote. Wazungu hawakumpenda hasa kutokana na kuwa na asili ya Uafrika. Mwandaji ni Emmanuel Charles, msomaji wako ni Jamal Adam. Anaitwa Alfredo Bowman, aliyejulikana kwa jina maarufu la Dr. Sebi. Alizaliwa Novemba 26 mwaka 1933 mjini Langa, Honduras na kufariki Agasti 6 mwaka 2016 La Ceiba, Honduras, akiwa na umri wa miaka 82. Dr. Sebi alikuwa mtaalamu wa tiba asilia aliyekuwa anaweza kutibu kirahisi hata magonjwa sugu kama ukimwi, kisukari au saratani, kitendo ambacho kiliwachukiza mno wazungu, na ukizingatia kuwa ngozi yake ilikuwa nyeusi, hilo lilichochea chuki zaidi dhidi yake. Licha ya kwamba alikuwa akiitwa Dr. Sebi, lakini hakuna shule au chuo chochote alichosomea kazi hiyo zaidi ya kujifunza yeye mwenyewe tiba hizo asilia. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe, alisema kuwa uwezo huo ulikuwa ni urithi kutoka kwa bibi yake waliyehamia kutoka Haiti. Alianza kumfundisha tiba za mitishamba tangu akiwa mdogo kabla ya kwenda kujifunza yeye mwenyewe Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini pamoja na Afrika. Katika utambulisho wake mara nyingi Dr. Sebi alikuwa akikanusha kuwa yeye sio Muhonduras mwenye asili ya Afrika, bali alikuwa ni Mwafrika anayeishi Honduras. Licha ya kwamba alikuwa na vituo vya tiba hizo nchini kwake Honduras, lakini alikuwa anafanya kazi zake hizo mjini New York na Los Angeles, Marekani, alikohamia mwishoni mwa miaka 1970. Imeandikwa kuwa chanzo cha kifo chake ni nimonia, lakini ukweli ulio chini ya kapeti ni kwamba fitna za wazungu kumfelisha katika tiba zake hizo ndizo zilizomuua. Kwani kabla ya hapo aliwahi pia kupewa kesi zaidi ya 2000 mahakamani na zote alishinda. Mnamo mwaka 1987, Dr. Sebi alilipia matangazo katika majarida ya Amsterdam News, The Village Voice na The New York yaliyokuwa na kichwa kilichosomeka kuwa ukimwi umetibika. Serikali ya New York ikamtaka kuondoa matangazo hayo mara moja na ikaendelea kumshtaki kwa kutibu watu bila vibali. Baada ya kushtakiwa, walijitokeza watu 77 waliotoa shuhuda zao mahakamani kuwa walikuwa wamepona magonjwa yao kama ukimwi na mengine baada ya kupata tiba kutoka kwa Dr. Sebi kwa gharama kati ya dola 80 hadi dola 500 kulingana na tatizo lako. Wazungu walikuwa wanamchukia sana kutokana na uwezo wake huu mkubwa Dr. Sebi. Dr. Sebi amewahi kumtibu mwanamuziki nguli hayati Michael Jackson mwaka 2004 licha ya baadaye kugombana kutokana na masuala ya malipo. Sebi alimshtaki nyota huyo wa POP kuwa hakumlipa dola 380,000, kesi ambayo ilikuja kufutwa mwaka 2015. Dr. Sebi baada ya kuruka viunzi vingi Mei 2016 alikamatwa nchini kwake Honduras kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha baada ya kukutwa na dola 370,000 kwenye ndege. Alipelekwa polisi ambako ndiko mauti ulimfika wakati anakimbizwa hospitali. Inaelezwa kuwa mkewe Pasi Bowman ndiye anayehusika na uuzaji wa dawa baada ya mumewe Dr. Sebi kufariki akiacha watoto 17. Mnamo mwaka 2019, mwanamuziki Nipsey wa Marekani alikuwa anapanga kutoa makala ya maisha ya Dr. Sebi, lakini aliishia kuuawa kwa kupigwa risasi 10 akiwa katika parking ya magari nje ya duka lake la nguo mjini Los Angeles. Akiwa katika kipindi kimoja cha redio cha Breakfast Club mwaka 2018, Nipsey alisema, "Ninafanya kazi ya kujua juu ya kesi hiyo ya kuanzia mwaka 1985 wakati Dr. Sebi alienda mahakamani New York kwa sababu aliweka tangazo katika gazeti kwamba ameponya ukimwi, na alishinda kesi hiyo, lakini hakuna mtu aliyezungumza kuhusu hilo." Akaendelea kusema kuwa ninadhani hadithi hii muhimu na ni hadithi nzuri.
Kama ikiwa mtu anasema nimeponya ukimwi na kisha anaweza kukuonyesha mfano kwa yeye kwenda mahakamani na kuthibitishia mahakama kuwa kweli ameponya ukimwi, hakika ninavutiwa naye. Kwa nini wanaua madaktari wote? Na huko ni kuichafua tasnia ya matibabu na kuipunguzia sifa yake. Wao wanachokiangalia ni mabilioni yanayotokana na pesa za dawa, alisema Nipsey. Jina langu ni Jamal Adam. Instagram napatikana kwa jina la Jamal Mpuruti. Usisahau kusubscribe, like na comment.